Na kushukuru sana kwa kunipa nafasi hii na mimi niweze kuchangia mada hii muhimu kabisa. Kwanza nianze kwa kuweka kumbukumbu sawa. Nimefuatilia wachangiaji wengi wakiwa wanalipotosha sana swala hili la vituo vya afya. Mheshimiwa Naibu Spika, mchangiaji mmoja amesema kwamba tumejenga vituo vya afya 433 na anaweka neno tu, na anasema tulisema kila kata na kaweka orodha ya kata zile. Mheshimiwa Naibu Spika, nadhani mchangiaji wa aina hii ni mchangiaji ambaye hajaelewa kile Rais Magufuli anachokifanya. Rais Magufuli anachokifanya, ukiangalia vitu vingi sana anavyofanya, na wabunge muitikie ni next level. Hivyo vitu ni vya generation inayofuata, sio vitu vya leo wala sio vya kesho tu. Tulipoweka kwenye ilani kwamba tutakuwa na kituo cha afya kila kata na ramani zake, waheshimiwa wabunge, ninyi mko majimboni mnatambua vituo vile ambavyo tayari tulishajenga kwenye kata vikoje. Ni jengo moja tu lina U shape, lakini anavyojenga Rais Magufuli vina majengo zaidi ya 8, na hesabu anayoipiga Rais Magufuli, ukienda kwenye nchi yetu tuna tarafa karibu 527, na vituo hivi vinavyojengwa ambavyo kwa kweli vina hadhi ya hospitali ya wilaya vimekaa kwenye makao makuu ya tarafa. Ukichukua 433 ukajumlisha na 98 vile ambavyo ni vya halmashauri, maana yake unapata 531. Anachotuambia Rais Magufuli ni nini? Amejenga hospitali ya wilaya kila tarafa, na kwenye vituo hivyo vilivyojengwa kuna wodi ya wazazi, kuna wodi ya watoto, kuna OPD, kuna jengo la operation, kuna jengo la kuhifadhi mili ya wale ambao Mungu atakuwa amewapenda. Ukijumlisha hivyo vitu vilivyojengwa, halafu wewe ukawa unalilia ile U-shape, maana yake wewe uko nyuma sana, uko outdated, uko mbali sana na mawazo anayowaza Rais Magufuli. Hivi tunavyoongea, pamoja na kujengwa hivi vikubwa tunavyosema ni hospitali za kila tarafa, jambo hili halijasimamisha ujenzi wa vituo vingine vya kila kata, na hivyo vinaendelea. Hii tunayo ripoti ni vile ambavyo vimeshakamilika na huduma zinaendelea, na wananchi wanalielewa vizuri sana jambo hili. Kwa maana hiyo, hiki kitu anachokisemea anataka kuhamisha magoli baada ya kuwa tumeshaanza mchezo huu. Wananchi wanamuelewa sana Rais Magufuli, na niseme msidhanie kwamba kujenga vituo vyenye hadhi ya hospitali kila tarafa ndani ya miaka 4 kwamba ni jambo jepesi. Hili ni jambo kubwa mno, na wananchi wanayaelewa majengo haya na yanawasaidia. Na mimi nashangaza sana ukiona hakina mama hata wao hawapongezi kwamba vituo hivi vitaokoa maisha ya kina mama, vitaokoa maisha ya watoto. Yaani ukiangalia mtu ambaye alitakiwa atoke Ndulungu kule aikimbilie Kiomboi, kwamba sasa hivi anaenda Ndago, alafu mwenzetu asione kabisa jambo lililofanyika. Hii ni kutokuwa fair kwenye ukweli na kutokuwa fair kwa yeye mwenyewe. Kwa maana hiyo, mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa jambo hili kubwa ambalo ametengeneza historia katika nchi yetu. Lakini pia waheshimiwa wabunge, niwakumbushe jambo lingine ambalo Mheshimiwa Rais amelifanya kwenye wizara hii. Wizara hii miaka iliyopita, kwa wabunge mliokuwepo mtakumbuka, ikiwa chini ya waziri mkuu, hii ilikuwa wizara tunapokuja kwenye kujadiliana hapa tulishaipa kila jina, mara ni mchwa, mara kila jina tulikuwa tunaipa wizara hii. Upotevu ulikuwa mkubwa usioweza kukadirika, lakini leo hii tunajadiliana mafanikio kwenye wizara hii. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais na msaidizi wake Mheshimiwa Jafo ambaye kwa kweli wamefanya kazi nzuri. Oneni sasa hivi hatuongelei haya maneno mchwa, hatuongelei haya maneno wizi, tunaongelea vituo vya afya vya kisasa kabisa ambavyo vituo hivyo vinapatikana hata nchi zilizoendelea. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kupongeza jambo hili. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu nimeshaisikia kengele ya kwanza, nihamie na kwenye jambo hili ambalo limeongelewa kwa sura tofauti tofauti, hili jambo la corona. Mheshimiwa Naibu Spika, hili jambo la corona, viongozi ni vyema tukawa na kauli moja.
Tusifanyie siasa kabisa kwenye jambo hili. Twendeni tufanye siasa kwenye mambo yaliyoko kwenye ilani. Hili jambo tuongee lugha moja. Niwapongeze sana viongozi wa kidini, wametuzidi wanasiasa, wanaongelea jambo hili kwa umakini mkubwa. Jambo la kwanza na lugha ya kwanza ambayo inatakiwa itoke kwa viongozi ni kuwahamasisha Watanzania, kila mmoja yeye mwenyewe awe mtu wa kwanza kubadili tabia. Lakini tunavyoongea kila wakati tunataka kuonesha kama kuna jambo serikali haijafanya, tunawapoteza watu wetu. Wewe sikiliza lugha zingine, unakuta mtu anaongea eti mabasi yanajaa, eti bado tunapitia madirishani. Unamwambia nani? Wewe unatoka tu ulikokuwa unaelekea nyumbani kwenu, kwa nini uingilie dirishani? Hivi kweli serikali ikutafutie gari la kuondokea au serikali itafute polisi wa kila mtu mmoja kumzuia asipite dirishani? Serikali itatafuta polisi kukabiliana na majambazi, si kutafuta polisi kwenda kuzuia eti watu wasipitie madirishani. Kwa hiyo hili jambo viongozi tuwe na lugha moja, Watanzania kila mmoja achukue hatua kali kweli kwenye jambo hili. Na mimi nilivyokuwa nawaza, nilikuwa naona hata taarifa tunazozitoa labda zibaki za aina tatu tu. Tutoe taarifa ya kwamba hili gonjwa bado lipo, tutoe taarifa ya watu waliopona, na tutoe taarifa labda ya wale ambao imekuwa bahati mbaya sana. Lakini hivi tunavyoweka kama tofali, kama nchi zinashindana kwamba zimedevelop wagonjwa wengi, zimedevelop wagonjwa wengi, naona hiki kitu na chenyewe kama hakijakaa sawa. Na sijui kwa nini wengine wanatamani sana takwimu ziwe nyingi, wanatamani na wanatamani kuwe na wagonjwa wengi, sijui ni kwa ajili gani. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema jambo la kipumbavu likifanyika, likisemwa kizungu huwa linaonekana la maana. Labda kwa sababu ilianzia kule majuu, mnaona kama sifa. Bado mnaona tu kwamba eti watakuja wengi, wataugua wengi. Ninyi mna debate, ninyi mna kikao na Mungu. Kama Mungu ameamua kutunusuru na jambo hili, ninyi kwa nini mnatamani kwamba itakuwa kubwa zaidi? Watanzania tubadili tabia kwenye jambo hili, na mimi naamini Mungu yuko nasi sambamba, na ndio maana mpaka sasa ameendelea kutunusuru.
Taarifa mwenyekiti. Mheshimiwa Spika, taarifa.
Si kinachotushangaza ni kile ambacho kila wakati wanaona kama halijafanyika hilo. Alafu namsikia anaongelea kwamba kule Iramba, kule Iramba. Mimi ninao uwezo wa kushinda jimbo lolote la upinzani kule. Sasa ukiongelea Iramba huko ni kumfuata mamba kwenye kina kirefu cha maji. Kwa hiyo hata sina hofu na wengi. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana, acha watoe taarifa.